Yes, e bwana, tukizungumza kuhusiana na watu ambao wanazisemea, wamekuwa ni kama wasemaji wa baadhi ya lebo kutoka Tanzania. Hatuwezi kuacha kumtaja msanii H Baba ambaye amekuwa ni msemaji mkuu ama msemaji mkubwa sana wa shughuli zote ambazo zinakuwa zinafanyika pale Konde Gang ama Konde Family. Umeona bwana, amekuwa ni mtu ambaye anatoa sana support kwa issue ambazo zinafanyika kwa Harmonize, lakini pia timu nzima ya Konde Gang, manake amekuwa akishare na kuposti ngoma mbalimbali ambazo zimekuwa zikiachiwa na vijana ambao wako chini ya lebo ya Konde Gang. Umeona bwana, kuna wakati tulijiuliza pia kwamba inawezekana ni mmoja kati ya wasanii ambao wako chini ya lebo ya Konde Gang, chini ya Harmonize, lakini hawataki kuweka ukweli wazi. Umeona bwana, sasa tulikuwa tukisubiri sana kwa muda mrefu kwamba nini ambacho H Baba atakuja nacho kama yeye. Umeona bwana, mara baada ya kuachiwa kwa Attitude ya Harmonize ambayo amemshirikisha H Baba pamoja na msanii Awilo Longomba. Sasa mashabiki wa H Baba walikuwa wanatamani sana kujua kwamba H Baba anakuja na kitu gani sasa hivi kwenye soko ama kwenye kiwanda cha burudani. Umeona bwana, tuliona kimya, lakini pia tuliona ameintroduce movie ambayo inakuja ambayo inaitwa A Life to Regret, lakini watu ni kama hawakufuatilia sana kuhusiana na ujio wa movie. Na vitu vingine ambavyo vilikuwa vinazungumzwa sana ni kwamba baada ya Attitude H Baba anakuja na wimbo gani ama anakuja na project gani? Umeona eh? Finally H Baba aliamua kurelease ngoma yake mpya ambayo amefanya na Sholo Mwamba ambaye inaitwa Kinyume Nyume, na aliachia audio yake ambayo ni official kabisa, akaweka kwenye platform zake. Na kitu cha kushangaza ni kwamba kwa promo ambayo anaifanya kwa Harmonize, pengine tulitegemea H Baba angekuwa trending namba fulani kwenye mtandao wa YouTube, lakini cha ajabu ni kwamba leo ni siku ya 6 toka ameuachia wimbo huu ambao ni audio, lakini ana watu 19,000 tu ambao wametazama kazi yake kupitia YouTube yake. Pengine tusubiri video inaweza ikafanya vizuri zaidi kupitia YouTube. Na tukiangalia pia Sholo Mwamba ni mmoja kati ya wasanii ambao anapendwa sana na ni mmoja kati ya wasanii ambao anafanya vizuri sana kupitia mziki wa Singeli. Umeona eh? Na hii ni mahadhi ya Singeli ambayo imefanywa na H Baba akiwa amemshirikisha Sholo Mwamba, wimbo unaitwa Kinyume Nyume. Umeona bwana? Sasa una nini cha kumwambia msanii H Baba? Aachane na usemaji wa kuisemea Konde Gang ama Konde Family ama kumsemea Harmonize, arudi serious na afanye kazi ya muziki ili apate mapokeo mazuri, ama ni views ambao wanamtosha kulingana na uwezo wake? Njoo kwenye comment alafu ufunguke na sisi. Yes, H Baba I'm sure kwamba atapata na ataziona comment zako ambazo utakuwa unazishare kupitia uwanja wa comment hapa chini. Yes, hii ni Mwanza Digital, mimi naitwa Paul.